Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii hapa Washington ulifanyika mkutano wa AGOA. Huu ni ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Mengi yalizungumzwa, hasa changamoto ya kuongeza muda wa biashara hii, hali kadhalika biashara ya mitumba na mengineyo mengi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
We are looking at an Africa where the cultural level is high.
Mkutano huu wa 17 wa AGOA uliokutanisha mawaziri wa biashara na viwanda wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara na wabalozi na wadau wa biashara wa upande wa Marekani. Mpango huu ujulikanao kama African Growth and Opportunity Act, AGOA, ambao ni sheria ya biashara ya Marekani iliyosainiwa Mei 18 mwaka 2000, unawapa fursa nchi hizo za Afrika kuweza kufanya biashara na Marekani, na kwanza ulisainiwa kwa miaka 8. Lakini mpaka sasa mkataba huu wa kibiashara umekwisha ongezwa mara kadhaa ili kuwapa fursa wafanyabiashara wa Afrika kuweza kufikia soko la Marekani, na hii ni kwa kupunguziwa ushuru wa bidhaa zao zilizochaguliwa, ikiwa ni pamoja na nguo, mvinyo, bidhaa za kilimo, bati na nyinginezo. Mkutano huo wa mwaka 2018 ulikuwa na kauli mbiu ya kutekeleza mikakati mipya kwa biashara na uwekezaji kati ya Marekani na Afrika. Bara la Afrika lina mvuto mkubwa wa kibiashara kutokana na rasilimali zake, na inatajwa ifikapo mwaka 2030 idadi ya watu barani humo inatarajiwa kufika bilioni 1.7 na matumizi yapatayo trilioni 6.7. Mkutano huo ulifunguliwa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Sullivan, ambaye alisisitiza ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na nchi za Afrika. Naye makamu mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Balozi Kwesi Kotey alitoa salamu za mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye hakuweza kufika kwenye mkutano huo.
Brothers and sisters, a very good morning to you all.
Tuna furaha kubwa kuwapo katika mkutano huu kwenye siku yenye mandhari nzuri ya jua hapa Washington DC. Tunashukuru pia kwa nafasi ya kuzungumza mbele ya kadamnasi hii ya heshima kubwa na kujadiliana juu ya jambo lililo na umuhimu mkubwa sana kwetu la AGOA. Sisi barani Afrika tuna furaha kubwa juu ya ushirikiano wetu na Marekani, ambao kwetu ushirikiano na Marekani ni muhimu sana, hauepukiki, na nawaletea salamu za mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye hakuweza kufika.
Naye waziri wa biashara, viwanda na ushirika wa Kenya Adan Mohamed alitaka kuongeza ushirikiano wa bidhaa hizo na mtazamo wa mikakati, akigusia ongezeko la biashara la Kenya kutokana na kuanzishwa kwa safari za moja kwa moja za ndege kutoka Nairobi hadi New York. Kwa upande wa maamuzi ya mkutano huo, Dr. Ole Gabriel ni katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ya Tanzania, anaeleza juu ya swala fursa za kibiashara kwa bara la Afrika na kuzungumzia kuhusu muda wa mkataba huo.
Kwa mazungumzo ambayo yamekuwepo leo, kwa kweli kuna dalili nzuri kabisa kwamba mwendelezo unaweza kuwepo, lakini mwendelezo huo utaboreshwa. Utaboreshwa kwa sababu kama ambavyo Watanzania mnafahamu ni kwamba nchi ya Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinaingia kwenye yale maridhiano ya kuingia kwenye umoja wa uhuru wa biashara Afrika, yani Africa Free Trade Area. Sasa baada ya mwaka 2025 ni lazima jambo hili liangaliwe upya, kwa sababu yale mahusiano ya Afrika kuwa kama nchi moja yana mguso katika jinsi mkataba huu utakavyokwenda.
Na kwa upande wa swala la mitumba, kuna ufumbuzi gani baina ya Marekani na nchi za Afrika ya Mashariki? Dr. Elisante alifafanua kuhusu sakata hilo.
Waheshimiwa marais wa Afrika ya Mashariki walishakaa kwenye ngazi ya kikao kinachoitwa summit na wakaeleza kwamba, na naomba niseme vizuri maana kuna watu wanachanganya kidogo, wakasema tungependa kupunguza uagizaji wa mitumba inayoingia Tanzania, na wala haikusemekana wanalenga Marekani. Ni kulinda vile viwanda vya ndani.
Umoja wa Afrika umeendelea kufanya juhudi za maendeleo ya ushirikiano wa kibiashara kati ya bara la Afrika na Marekani ili kuimarisha ushirikiano wa AGOA. Naam, na kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii kutoka Washington DC. Hapa ni Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo.